Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Chisano, mchambuzi ambaye yeye alitoka kidedea na akasema kwamba Young Africans kwa sasa imeshuka kiwango. Nitakuwa na hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuniambia kinaga ubaga kwa nini anasema hivyo Young Africans imeshuka kiwango, wakati wenyewe Yanga hawataki hata kusikia kuambiwa kwamba timu yao imeshuka kiwango. Sasa yeye hapa ataweza kutupa fact ambazo zitaonyesha kwamba Yanga imeshuka kiwango. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera ipo Director Moji.
Mbona imefanyaje?
Yanga imeshuka kiwango
Exactly.
kabisa, kiashiria
Exactly. Hesabu nyepesi tu kwa sababu sasa hivi na kikao, lakini wachukue idadi ya magoli waliofunga Yanga sasa hivi mpaka sasa kwenye ligi, alafu kawaangalia goli walizomaliza nazo msimu uliopita kwenye ligi, kuna difference ya kama goli 31. Do you think Yanga anaweza akafunga goli 31 au zaidi kwa mechi zilizobaki? Which is no. Hesabu goli alizoruhusu Yanga hivi sasa kwenye ligi na alizomaliza nazo msimu uliopita alizoruhusu, kaangalia hiyo difference, alafu utaona mwenyewe kwamba kweli kuna namna wamedrop. Mimi sipendi mtu anayetafuta kichaka cha kujifichia kwamba timu zimepanda ubora zingine.
Ni kiwango kimeshuka ama ushindani ambao wanakutana nao sasa hivi kwenye ligi?
Dada, hicho ni kichaka tu. Ukweli ni kwamba haya leo hii ukisema na wanavyoishia makundi mara mbili mfululizo ni kiwango cha timu zingine tu, wao hawana shida yani. Kwao ni timu tu. Uhalisia ulivyo, haiwezekani timu ikawa kwenye misimu miwili na makocha sita tofauti wanafundisha. That's not normal. Yaani haiwezekani wewe msimu uliopita alifundisha Gamondi, akafundisha Sidramovic, akafundisha Miloud Hamdi. Msimu huu as we are speaking right now wamefundishwa na Folz, kaja yule Pedro Gonçalves, sasa hivi kwa Abdulhamid Mwalin. Makocha sita misimu miwili mfululizo.
Unataka kusema shida haipo kwa makocha,
Shida sio mimi kwangu nachelewa kuamini makocha ni changamoto. Mimi naamini recruitment ya wachezaji ni shida. Leo hii nilioji siku moja mimi, unamwacha Chama ambaye alikuwa anzi msimu uliopita Yanga, mara nyingi alikuwa anatokea benchi. Msimu umeisha umemwacha, umesajili Dumbia. Dumbia ameleta difference gani kwenye kikosi? Sometimes it's difficult to kumeza tu ukweli, yani lakini inabidi ukubali timu imedrop, sio kwamba ushindani tu wa timu nyingine. Kitu ambacho mimi nakikubali, ushindani upo, lakini point alizomaliza nazo Yanga msimu uliopita, msimu huu hata shinde mechi zote zilizobaki afiki pointi zake za msimu uliopita. Kwa hiyo mimi namcompare Yanga mwenyewe wa msimu uliopita na msimu huu.
pengine la kuambia kuelekea msimu ujao. Kuna shida sana kwenye swala zima la usajili, kwa sababu tunaona sajili zinakuja, lakini wachezaji wa zamani wanazidi kutumika hao.
Shida kwenye usajili ipo, ndio maana unaona wachezaji waliotoboa kwenye dirisha kubwa ni wale wale Duke Abuya, Dube ambao walisajiliwa msimu uliopita, hao hao ndo wanapenya, lakini sio kwamba hawakusajili, walisajili msimu huu, lakini ndio hivyo wachezaji wengi wamefail kudeliver. Kwangu mimi recruitment yao haikuwa nzuri misimu miwili mfululizo kwenye madirisha makubwa.
Kwa kumalizia, wana asilimia ngapi za kuchukua ubingwa msimu huu?
Mimi bado nawapa nafasi ya kwanza Yanga kushinda ubingwa.
Msimu huu.
Yes, hata kama hawako kwenye ubora ule waliokuwa nao msimu uliopita, lakini bado nawapa kipaumbele wao, wana uwezo wa kutetea ubingwa.
Kwa Simba kiwango chake wanapokitazama mpaka hivi sasa.
Simba sasa inavyocheza inafurahisha, wamedevelop kwa kiwango kikubwa sana, wanacheza vizuri, wanapata matokeo mazuri. Kwangu mimi mwalimu akiendelea kubaki naye na wakampa wachezaji wazuri kuliko walioko sasa hivi Simba, huyu mwalimu msimu ujao ana uwezo wa kuzinyanyasa timu nyingi kwenye ligi kuu, ana uwezo wa kwenda kuperform kwa sababu angalia aina ya wachezaji waliowakuta kwenye dirisha dogo na maingizo yaliyofanyika, Ali Basegea, Anicet Oura, Chama, Kibabage, then ka make difference kubwa sana kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo mimi nina matumaini makubwa na kocha wa Simba pia msimu ujao kama atapewa wachezaji wazuri zaidi ya sasa, kwangu mimi ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri zaidi, aongezewe mshambuliaji pale, yes, itakuwa vizuri. Midfield hapa wakiongeza midfielder mmoja watakuwa pia wameongeza kitu. Simba wana maboresho sasa hivi kwa namna kocha alivyo. Ukiangalia alipata changamoto ya kuijenga timu wakati uko kwenye msimu wa mashindano, kitu ambacho si kila kocha ana uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo so far mimi ashinde ubingwa wa ligi, asishinde Steven Barker, still ame prove kwa kiwango kikubwa kikosi alichonacho. Ukimpima kwenye FA, the guy amesha break record ya Simba msimu uliopita. Msimu uliopita Simba ameishia kwenye semifinal FA, kashafika. Kwa hiyo kama ni kitu alichoachieve msimu uliopita ameachieve mpaka hivi sasa.
Kuna kauli ambazo zinatumika sasa hivi kwamba Simba kwa hivi sasa anaonekana kumuhitaji zaidi Young Africans kuliko Yanga ambavyo pengine anatamani kucheza na Simba.
Inawezekana kwa sababu ukweli ni kwamba confidence ya Simba imepanda. Kwenye mechi mbili zilizopita hakuna mechi walopoteza, labda hicho ndo kinachowapa confidence. Lakini licha ya kwamba Yanga inasemwa imeshuka na mimi mwenyewe naweza kukubali kweli Yanga ime drop, lakini haina maana kwamba Yanga ni mwepesi hivyo. Ndio yule Yanga ambaye mnamuona ameshuka, Simba alitangulia goli mbili na Yanga akarudi. So najiuliza angekuwa yuko on form, Simba angefungwa angerudi. Kwa hiyo kuna vitu ukiviangalia kwangu mimi so far Simba imeimprove, lakini Yanga kwa daraja lake lenyewe, Yanga kwa Yanga yenyewe sio ile ya msimu uliopita. Ndio maana nakwambia hesabu magoli waliofunga msimu huu sasa kwenye ligi, hesabu na magoli waliofunga msimu uliopita, kuna tofauti kama almost goli 31. Nenda kwenye msimamo wa ligi, Yanga sasa hivi ashinde mechi zote zilizobaki, bado hatofikia pointi zake alizomaliza nazo ligi msimu uliopita. Sasa hapo utasema hajashuka. Asijifiche huku kwa watu useme ubora umeongezeka. Ukisema ubora umeongezeka wakati wewe kwenye usajili wako umesajili wachezaji wengi wamefeli kudeliver. Kwangu mimi sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki ligi yetu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.